Kwamba waziri wa kawi Monica Juma asisitiza kuwa mabadiliko katika sekta ya kawi yataendelea hadi pale utendakazi wa wafanyikazi wa sekta hiyo utaimarika na wananchi kupata huduma bora na za kutegemewa. Juma amesema baadhi ya mabadiliko yanayoendelea yamesababisha gharama ya umeme nchini kuanzia mwezi huu.
A lot of work remains to be done to restore the KPLC into an operationally efficient and financially stable utility. But work is also going on in this regard across the entire utility and its service chain. We are looking at business processes and, more importantly, growing the sense of accountability for responsibilities of every staff and or supervisor. But this exercise is not limited to the KPLC. We are also looking at the other sagas in the ministry to ensure alignment across the ecosystem. So the idea is really to align the agencies to the various points of the value chain in the energy sector.